Na sasa tukiangazia taarifa kuhusu siku ya walimu duniani, chama cha kitaifa cha walimu KNUT kimetoa wito wa kutolewa mara moja ya kalenda ya kitaifa ya shule ili kuwezesha walimu na wanafunzi kupanga jinsi ya kuokoa muda wa masomo uliokatizwa na janga la COVID-19. Chama hicho cha walimu kimesema baada ya kufunguliwa tena kwa taasisi za elimu, serikali inapasa kuhakikisha usalama wa wanafunzi na walimu dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya walimu duniani ya mwaka huu, chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT kinatoa wito kwa serikali ifungue tena shule na kukagua jinsi mafunzo yatakavyoendelea bila kuhatarisha afya ya wanafunzi na walimu.
And we are saying now more than ever before, we need the children back to school now. Children are safer in school than at home. We've seen this debate. And as a union, we have agreed, watoto warudi shuleni as early as possible. COVID will not go away. It is here with us.
Katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion anasema janga la COVID-19 limeonyesha dalili kwamba ugonjwa huo uko nasi. Hivyo basi ni muhimu tukubali hali ilivyo na kurejelea shughuli za kawaida kwa manufaa yetu wenyewe.
The school calendar shall be rescheduled. We'll have shorter Christmas times in case we do so. And we'll have almost no weekends. We will use our time that is available to cover the lost time so that by the end of 2022, if that agreement still stands, we shall be able to recover the 24 weeks that have been lost.
Mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Elimu Elias Abdi alisisitiza haja ya kuwepo kwa sera mwafaka zilizo wazi na mwongozo kuhusu mbinu za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 kabla ya kufunguliwa tena kwa shule ili kuepusha taasisi za mafunzo kuwa vitovu vya maambukizi.
After developing the guideline, we also developed training modules that is targeting the teachers. And these modules are available. Before the end of the week, we'll upload it in the Ministry of Education's website. We developed it jointly with the TSC so that our teachers can stay safe from this pandemic.
Wakati huo huo, chama cha walimu wa shule za sekondari KUPPET kinatoa wito kwa serikali itafute njia mbadala za kutoa mafunzo katika viwango vyote vya elimu huku taasisi za elimu zinapofunguliwa tena.
Reorienting teacher training to infuse critical skills that meet the needs of today's technologized workplace. Teachers should be at ease using, producing, or adapting internet-based learning materials.
Siku ya kimataifa ya walimu ni ya kuadhimisha utiaji saini mkataba kati ya UNESCO na shirika la kimataifa la wafanyakazi unaopendekeza hali ya walimu unaoweka viwango vya mafunzo kwa walimu, ajira, usimamizi wa huduma ya walimu, ukuzaji taaluma ya walimu na mazingira ya kazi yao. Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ni kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na mizozo na kutafakari upya kuhusu hali ya baadaye. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.